Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na ni kama mara yako kwanza kabisa nikukumbushe tena usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Utakuwa kwanza kabisa kujihakikishia kupata update za michezo ambayo tutakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Sasa tukiangazia katika anga la michezo ni kwamba klabu ya Simba tayari imeshaachana rasmi na golikipa wake ambaye ni golikipa tegemezi kwa klabu ya Simba baada ya Aishi Manula kutokuwa na sitofahamu baina yake pamoja na Simba Sport na kudaiwa kuwa na tetesi ya kwamba Aishi Manula huenda akasajiliwa au akasainiwa katika klabu ya Azam FC. Kwa hiyo klabu ya Simba golikipa namba 1 ambayo ilikuwa ikimtegemea baada ya Aishi Manula kutokea sintofahamu ni kwamba golikipa wake namba 1 ambaye alikuwa ni tegemezi ni AYOUB LAKRED ambaye ndo golikipa, inaweza kusema kwamba mmoja magolikipa ambao wamekuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika klabu ya Simba na kuaminisha umma kwamba kuna magolikipa zaidi ya Aishi Manula, na ni kutokana na kile ambacho alikionyesha kwenye michuano ya kimataifa, nazungumzia CAF Champions League msimu uliopita. Kwa hiyo AYOUB LAKRED, kwa taarifa ambazo tunazo kupitia vyanzo vya kuaminika ni kwamba amesha temwa na klabu ya Simba, kwamba AYOUB LAKRED kwenye msimu ambao utakaoanza hata kuwa moja ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii ni kutokana na nyota mpya wa Simba ambaye anatarajiwa kutambulishwa hivi karibuni, namzungumzia Ateba ambaye ni mshambuliaji ambaye kutokea Kameruni, na ni kwamba amesha saini katika klabu ya Simba na kinacho subiriwa ni kwamba ni utambulisho rasmi, na hii ni baada tu ya kufanya replacement ya mchezaji wa Simba, namzungumzia AYOUB LAKRED. Kwa hiyo LEONEL Ateba amechukua ile nafasi ya AYOUB LAKRED. Kwa hiyo wanakuja kureplace ile nafasi ambayo katoka AYOUB LAKRED, kwa anakuja mshambuliaji ambaye ni kuja kuongeza nguvu, kwa sababu katika kikosi cha Simba kumeonekana kuwa na udhaifu sana katika safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo klabu ya Simba imeona ni heri iongeze mshambuliaji, na huku golikipa wakitegemea magolikipa ambao wanao, wakiamini ya kwamba ni magolikipa ambao wanaweza wakaisaidia timu na kuhakikishia kwamba lango linakuwa salama katika msimu ambao utakaoanza. Na ni kwamba AYOUB LAKRED bado hajalithibitisha hilo juu ya kuaga kwake katika klabu ya Simba, lakini kupitia vyanzo vya kuaminika ni kwamba klabu ya Simba tayari imeshaingia makubaliano na wameshafikia hatima ya mwisho kabisa ili kuachana na AYOUB LAKRED. Kwa hiyo mwanafamilia, ndo taarifa ambazo zilizopo hivi sasa. Kwa hiyo tazidi kukujuza punde tu zitakapozidi kujitokeza taarifa ambazo zikihusisha AYOUB LAKRED pamoja na wekundu wa Msimbazi. Na ili kujihakikishia kujua update zote ni kwamba kama ni mara kwa kwanza usisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau kubofya kikengele ambacho kiko pembeni kwa maneno yaliyoandikwa subscribe, kwa sababu.